The Queen of Bongo Flava Zuchu aendelea kuwanyosha wanamuziki mbalimbali kwa kulamba madili makubwa zaidi kutokea hapa Tanzania. Of course, Zuchu kupitia lebo WCB tangu alivyotambulishwa tayari amekusanya madeals mengi sana ambayo huenda hata wanamuziki wengine kupitia lebo hiyo hawajawahi kuyapata. Sasa la kupitia ukurasa wake wa Instagram alirepost tweet ambayo alipost kupitia ukurasa wake wa Twitter. Inasema hivi: I just signed my first telecommunication deal with Zantel TZ. Akamalizia God is good, kwamba nimeweza kusaini mkataba wangu wa kwanza kabisa na makampuni ya simu ambayo inafahamika kama Zantel. Mungu ni mwema. Hashtag akamalizia hashtag WCB for life. Bana, hili linaweza likawa ni dili la tatu Zuchu kuweza kulisign, ikiwa ni lile la cosmetics ambalo aliweza kulisign, la pili ikiwa ni lile la Darling Hair ambalo vile aliweza kulisign akiwa kama balozi wao kutangaza nywele. Sasa of course hili ni lengine jipya kabisa ambalo Zuchu ameweza kulitambulisha. Ni miongoni mwa mafanikio ambayo Zuchu amekuwa kuyakusanya tangia alivyoweza kutambulishwa kupitia record label ya WCB, na amekuwa ni mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye amekuwa na ubalozi wa vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho kinaonesha dhahiri ya kwamba Zuchu amekuwa na nguvu kubwa zaidi ya kuweza kuhamasisha watu na wadau mbalimbali kununua na kufuatilia vile vitu ambavyo anakuwa akivifanya. Hii ni kubwa kuliko tunafahamu, na ni kiasi kingi zaidi cha pesa ambacho kimeingia kwa mtandao kama Zantel ambao unakuwa ukifanya vizuri zaidi kwa Tanzania, na inaaminika tu kwamba Zuchu atakuwa akiendelea kula deals nyingi zaidi sana sana kutokea Zanzibar, kutokoa kwa sababu ni mwanamuziki ambaye anatokea huko Zanzibar. Ukiangalia Zantel ni mtandao ambao unafanya vizuri zaidi kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo again Zuchu ameweza kulifanya hili jambo. Kiachilia mbali na haya madili ambayo amekuwa akiasign akiwa kama balozi, bado Zuchu amesign madili fulani tofauti na haya, yani madili yale ambayo yanakuwa akisupport kazi zake, madili ya kumfanya awe anaweza katangaza utalii na vitu vingine kama hivyo. Sasa wanamuziki wa Bongo Flava wako wengi sana, lakini madili yanakuwa yakiangukia kwa watu wachache zaidi. Huenda ni bahati gani zaidi ambayo inawafanya baadhi ya wanamuziki kuwa na madeals mengi zaidi, alafu wengine wanakuwa wa way back kwa kitambo muda mrefu sana, lakini madeals kama yanakuwa kama hawayapati kabisa. Achana na wanamuziki kutoka lebo ya WCB, kuna wanamuziki nje kwa lebo ya WCB ambao wana muda mrefu sana kuliko hata Zuchu, lakini wamekuwa madeal kama yamekuwa hayawapati. Je, haya makampuni yalikuwa hayawaoni hawa watu kwamba wana kitu fulani ambacho wanakuwa wakikifanya katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava, ama kuwa ni watu ambao wanahamasisha vitu vingi zaidi hata kupelekea kutamani kufanya nao kazi? Kwa sababu ukiangalia kwa Zuchu ni mtu ambaye ana muda mfupi sana, nguvu yake ya kimitandao, makasi yake huenda ikawa inakubalika zaidi hata makampuni kutamani kufanya naye kazi kutokana na uhamasisho zaidi ambao anakuwa akiona kwenye kazi zake ambazo anakuwa akizifanya, kwamba akitoa kazi viewers wanakuwa wengi, ikiaminisha kabisa hao ndio watu ambao wanakuwa wakimfuatilia Zuchu. Akiwa na shows watu wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo makampuni yanakuwa yakiangalia. Lakini ukiachilia hapo, Zuchu amekuwa ni mwanamuziki ambaye ndani tu ya muda wake mfupi ameweza kusimamia kuilinda brand yake bila kuweza kusababisha kiki ama kuweza kusababisha vitu ambavyo vingepelekea kuharibu brand yake. Tofauti sana katika wanamuziki wa kike ama wasanii wa kike ambao mara nyingi sana brand zao waga wanakuwa wakizilinda kwa kutumia ama kutafuta kiki, lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti kidogo. Huenda labda kwa sababu yuko na record label kubwa, record label inayojiamini, record label ambayo hakuhitaji kutumia booster zingine za kuweza kumboost kimuziki. Kwa hivyo vyote ambavyo alikuwa anavifanya vilikuwa moja kwa moja vinahusika na muziki na sio vitu vingine nje kabisa ya muziki wake. Kwa hiyo nidhamu ambayo Zuchu vile vile yuko nayo katika muziki, juhudi ambayo anaonekana kuwa nayo ni moja ya kitu ambacho kinakuwa ni rahisi vile vile hata Zuchu kuweza kusign deals nyingi zaidi akiwa kama ni mwanamuziki wa kike kutokea hapa Tanzania. Lakini of course Zuchu anakuwa ni mwanamuziki wa pili kutokea collab WCB ambaye amesign madili mengi zaidi. Wa kwanza ni Diamond ambaye kwa hapa Tanzania anaweza kama amekusanya ubalozi wa kila kitu. Wa pili ni Zuchu, kwa sababu Zuchu vile amekuwa akikusanya ubalozi wa vitu vingi sana. Alafu isitoshe anakuwa ni balozi wa vile vitu ambavyo ni zina pesa ndefu sana. Sasa hili ukiliangalia, kuna mwanamuziki kama Rayvanny ana kitambo kirefu sana kutoka collab WCB, Lava Lava, Queen Darleen, lakini watu wawili watatu wamekuwa wakikosa nafasi kama hizi. Je, tatizo huenda ni nini hasa la kupelekea Zuchu inakuwa rahisi alafu kwa wengine inakuwa ni ngumu kidogo? Lakini huenda vile ukiliangalia hii kasi ambayo Zuchu anakuja nayo, namna ambavyo Zuchu hata nafasi yake amekuwa akipewa katika jamii imekuwa ni nzuri zaidi tofauti na wanamuziki wengine, na akiwa kama ni mwanamuziki wa kike wa pili kupitia lebo ya WCB, na akiwa ni mwanamuziki wa kike pekee ambaye kutoka lebo ya WCB ambaye amekuwa akifanya wonders nyingi zaidi, lazima ili swala liingie moja kwa moja kwenye mambo ya kutokuweza kukaa sawa. Kwa hiyo inahisiwa vile huenda mambo yasije yakawa Haendi saa kupitia kwa lebo WCB kuwa na ukaribu mzuri zaidi, kwa sababu Zuchu amekuwa akifanya vitu vikubwa zaidi kuliko wengine wote ambao aliwakuta kupitia kwa lebo hiyo ya WCB, akiwa anaongoza kwa madeals ukimtoa Diamond Platnumz, akiwa anafanya vizuri zaidi katika mziki wake na vitu vingine kama hivyo. Huenda vyote hivi ni impact ya kutokana na management ya collab ya WCB ikiwa na CEO mwenyewe Diamond Platnumz kuweza kumsimamia vizuri sana Zuchu kuanzia kwenye fan base yake, lakini vile vile kuanzia kwenye mwanzo ambao aliweza kumwanzishia Zuchu kupitia muziki wa Bongo Flava. Aliweza kuanza naye vizuri zaidi, jambo ambalo lilikuwa ni rahisi sana kwa Zuchu kila siku katika ukuaji wake kuendelea kufanya vizuri zaidi. Zuchu anakuwa ni mwanamuziki vile wa kwanza kutoka Zanzibar ambaye anafanya vizuri sana bara pamoja na huko Zanzibar, lakini jana anakuwa ni mwanamuziki wa kwanza kutoka Zanzibar ambaye amekuwa akikusanya deals nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa kidesign nyingine unaweza kuwa na Zanzibar vile vile wamepata nafasi ya kuweza kupeperusha bendera yao, kuonyesha kwamba ni watu ambao vile wanafanya vizuri sana na wanakuwa wakionekana. Ikiwa kama Zuchu kwa ile ambalo anakuwa akilifanya, and again bado anakuwa akiendelea kuonekana kuwa ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Sasa hili ni deal ambalo amelipata ndani tu ya mwaka mmoja, deal kubwa kama ile ambalo unaona kabisa ni watu wachache sana ambao wameweza kukusanya madeal kama haya, na hapa tunaamini ni kiwango kirefu zaidi cha pesa, kwa sababu Zuchu ni mwanamuziki ambaye anabamba kwa hivi sasa, ni mwanamuziki ambaye anatoka kwa lebo kubwa zaidi kwa hivi sasa, moja kwa lebo kubwa zaidi kupitia barani Afrika. Kwa mpaka kufikia kwenye hali ya kusaini mkataba na Zuchu, lazima kuna kiasi kingi zaidi cha pesa ambacho ameweza kukiingiza. Kwa hiyo kwa hili vile unaweza kuona Zuchu anaweza kuwa ni miongoni mwa wanamuziki wa kike wenye pesa nyingi sana kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki, na hii ni kutokana na vitu vya ambavyo amekuwa akivipata ndani tu ya muda mfupi, viewers, vile ambavyo amekuwa akilamba madili mengi zaidi na vitu kama hivyo. Sasa tunaamini zaidi kwamba upepo huu ambao Zuchu amekuja nao utaendelea zaidi miaka mbele, na kuona kwamba Zuchu akiwa anafanya vizuri zaidi katika endorsement, katika ubalozi wa vitu vingi zaidi, na huenda labda anaweza akajipanua mwenyewe katika mziki na kuwa na kitu kingine biashara, kutokana tayari jina la Zuchu limekuwa ni moja ya jina kubwa zaidi kwa hapa Tanzania ambalo tayari limekuwa likiaminika hadi na makampuni makubwa zaidi, ikiwemo kampuni ya simu kama Zantel ambayo imeamua kufanya kazi rasmi kabisa na mwanamuziki Zuchu. Maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini Zuchu ndani ya collab WCB akiwa ni mwanamuziki mchanga sana, na tumeona kuna wanamuziki wengi sana katika collab mbalimbali Tanzania, lakini zimeshindwa kuweza kuzalisha kipaji cha msanii ambacho kikaweza kuleta matunda kama kile ambacho tunakiona kwa Zuchu. Huenda hata Diamond anakuwa akijivunia zaidi kile ambacho anakipata kwa Zuchu kuliko chochote ambacho alichowahi kukipata kwa mwanamuziki yote kupitia collab yake WCB. Yani kwa Zuchu imekuwa ni rahisi zaidi kurudisha mafanikio, na huenda Zuchu akawa amerudisha zaidi ya kile ambacho Diamond alikuwa amekiinvest kutokea kwake, kuanzia kwenye promotion, kwenye kumtafutia pesa za kufanya video zake na kazi zake zingine. Kwa Zuchu imekuwa ni jambo ambalo limekuwa ni rahisi sana, na hata ukiangalia Diamond amemwachilia Zuchu kwa muda mfupi tu baada ya kuweza kumpromote. Diamond aliweza kumwachia Zuchu kuweza kuendelea mwenyewe na bado akaweza kuendelea na kasi kubwa sana. Sasa kwa nini imekuwa kwa Zuchu ni rahisi sana, lakini kwa record label zingine imekuwa ni kitu kigumu sana kuona mwanamuziki mpya ndani ya record label akiwa anafanya wonders kama hizi ambazo Zuchu anakuwa akizifanya? Je, tatizo ni promotion, tatizo ni management ndio ambayo imekuwa ikishinda kulihakikishia hili swala linakuwepo, kwa sababu unakuja kuona kwamba the collab zinakuwa kubwa tu, lakini mwisho siku the CEO ambaye ni msanii ndio ambaye anafanya vizuri, lakini wasanii wake wa ndani wanakuwa hawafanyi vizuri zaidi kama anavyofanya msanii. Anakuwa akiendelea kukusanya madeals mengi, lakini wasanii wake hana hata deal moja ambaye ameweza kulisign. Lakini mfano mzuri tu kwa Diamond, Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye CEO, lakini vile kupitia collab yake WCB wasanii wake wamekuwa kwa mwaka wanakusanya deals nyingi. Kwa record label hiyo WCB ambako wasanii watatu wote wana madeals mbalimbali ambao anakuwa akifanya wakiwa na mabalozi wa vitu vingi, Diamond Platnumz na mwanamuziki Mbosso pamoja na Zuchu, huku ikiwa Rayvanny, Lavalava na Queen Darleen ndio ambao hawajai kubahatika kusign deal lolote ama kuwa na ubalozi wa kitu fulani. Lakini tayari unaweza kuona ni mwanamuziki ambaye amejitahidi zaidi katika record label yake kuonesha kwamba kuna watu ambao wanafanya kitu na kinakuwa kinaonekana na kinakuwa kinapendwa. Sasa huenda tatizo kubwa zaidi liko katika namna ya kuweza kuwaandaa hawa wasanii ili kuweza kuwa ni moja ya kitu ambacho kikahamasisha makampuni na watu wengine kufanya nao kazi na kuwachukulia kama ni moja ya brand, kama vile ambavyo Zuchu kwa hivi sasa anakuwa akichukuliwa kama brand. Lakini vile amini ya kwamba kila msanii ambaye unamuona anakuwa akiwa na deal fulani na kazi Lakini vile vile amini ya kwamba ukimwona mwanamuziki msanii amesign deal na kuwa balozi wa kitu fulani, basi fahamu hiyo ndo njia ya kwake kuendelea kuwa ni balozi wa vitu vingi zaidi, kwa sababu tayari anakuwa kama amefunguliwa dila ya makampuni mengine kuendelea kuona kitu ambacho anaweza kakifanya. Na Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kuangalia ukimfano mzuri zaidi kwa vile ambavyo amekuwa anaufanyia ubalozi wake wa nywele kitu ambacho ni kwa haki kabisa. Ameweza kuitangaza kabisa na nywele zake zimekuwa zikiweza kuuza vizuri sana. Ndivyo vile ambavyo management zinakuwa zinatakiwa kukaa na wasanii wao, kujua jinsi ambavyo kuongoza hata kuweza kupata balozi, kulinda brand zao na vitu kama hivyo. Kwa upande wa club WCB, kwa Zuchu ni kama iliyokota dodo zaidi, kwa ni mmoja wa watu ambao anakuwa akihamasisha watu wengi zaidi kutamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo another deal done kutokea club WCB, kutokea kwa Queen Zuchu ambaye ndani tu muda mfupi amekuwa akipata endorsement nyingi na deals nyingi ambazo amezifanya ndani ya Tanzania. What's your comment? Dondosha hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.